Tumekuwa tukijitahidi kufuata sheria na kanuni zake, kuonesha uungwana wetu na hitajio letu kwa wananchi kwamba tunahitaji kushika serikali ya taifa letu ili tuwasaidie Watanzania kutoka kwenye umasikini waliokuwa nao. Hatujatenda mambo ya hovyo, lakini kwa bahati mbaya sana ndugu zetu wa Chama cha Mapinduzi wameamua kwa makusudi kutufanyia vurugu kwenye mikutano yetu ya kampeni. Sheria ya uchaguzi na kanuni zake zinasema mgombea urais anapokuwepo kwenye wilaya haruhusiwi mgombea wa chama kingine chochote kufanya kampeni kwenye eneo hilo la wilaya. Leo hii ni ratiba ya Chama cha Wananchi CUF kufanya kampeni kwenye wilaya ya Kigoma. Kesho tarehe 12 ni ratiba ya chama chetu kufanya kampeni kwenye wilaya ya Kigoma. Tumechagua kufanya kampeni Kigoma vijijini na tumechagua kufanya kampeni kesho Kigoma mjini. Ni tarehe za kampeni kwa chama chetu na wagombea wetu. Haruhusiwi mgombea yeyote kufanya kampeni katika maeneo hayo. Lakini kwa bahati mbaya sana tumefika Buhigwe, tumewakuta Chama cha Mapinduzi wameamua kufanya kampeni kwenye eneo ambalo mgombea urais wa Chama cha Wananchi CUF anafanya kampeni. Tunafika hapa, tuko njiani, tunapewa taarifa kwamba watu wa CCM wanafanya vurugu kwenye maeneo haya. Ni mambo ya kusikitisha. Sasa ndugu zangu, amesema hapa mgombea udiwani Mheshimiwa Mamisho kwamba jeshi la polisi halihusiki na vurugu ambazo zinafanyika, na mimi nakubaliana naye kwa sababu yeye amekuwa diwani na ataendelea kuwa diwani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Anajua kinachoendelea. Wito wangu kwa jeshi la polisi, mpo kwa ajili ya kuhakikisha sheria zinatekelezwa. Endapo kuna watu wanatenda dhambi, hata kama wewe huhusiki, ukawaacha wanatenda dhambi, tunasemaje wewe hauhusiki? Tunawezaje kusema hauhusiki? Tunahitaji jeshi la polisi litende kazi zake kwa haki. Mnatakiwa muangalie matendo machafu yanafanywa na nani. Ni wajibu wenu kuwakamata watu wanaotenda dhambi, ni wajibu wenu. Mkiwaacha hatuwezi kuwatenganisha nyinyi na watenda dhambi. Kilichofanyika leo kwenye mkutano huu ni kitendo kiovu ambacho hakivumiliki, hakivumiliki. Tunahitaji kuona sheria zinafuatwa, kila chama kifanye kampeni kwa uhuru. Sisi tunaliamini, tunalipenda jeshi letu la polisi. Tangia tumeanza kampeni tumekuwa tukifanya nao kazi vizuri, hatujapata tatizo lolote kutoka kwa jeshi la polisi. Tunawashukuru na kuwapongeza sana, lakini tunawaomba, sisi hatutatenda dhambi. Tunaomba mtulinde kwa kuwa hatutendi dhambi, lakini tunawaomba muwachukulie hatua wanaotenda dhambi. Mkiwaacha, wewe OCD wa hapa, pakifanyika vurugu hapa, unachafua CV yako na utaonekana hufai kuwa OCD. Tunahitaji uwe msafi kwa kuhakikisha eneo lako lipo salama. Hakikisha eneo lako liko salama. Haiwezekani vijidutu vichache, vijitu vichache vinataka kuleta vurugu kwenye umma huu. Haiwezekani. Mkiacha kuchukua hatua, hawa walionisikiliza sasa hivi watachukua hatua. Na mimi nawaambieni wananchi, matendo haya yakiendelea, chukueni hatua. Nchi hii ni ya kwetu sote. Hatuwezi kuishi kwa kubabaishana ndani ya taifa letu. Sisi ni wamoja, ni kitu kimoja, tunahitaji imani na amani katika taifa letu. Nawaomba sana wananchi wa Mahembe, nawashukuru kwa kitendo cha leo cha kutochokozeka, na tusiendelee kuchokozeka.
Tuwe watulivu, tulinde amani ya taifa letu. Tumekuja hapa kwenu kuomba ridhaa ili tuingie madarakani, uozo na uchafu unaofanywa na Chama cha Mapinduzi uweze kuondoka. Ndio dhamira yetu. Tunataka kuondoa uchafu ambao Chama cha Mapinduzi umeuweka ndani ya taifa letu. Tunataka kuondoa umasikini uliowekwa ndani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya taifa letu. Nchi yetu sio masikini, bali sisi wa Tanzania ndio masikini. Na umasikini huu haujaletwa na Mungu. Mungu hajasema sisi wa Tanzania tuwe masikini, sisi watu wadogo wadogo tuwe masikini. Alafu kuna watu wanatumia rasilimali za taifa letu, wanajidai, wanaruka kwenye mahelikopta, wanatembea kwenye magari ya kifahari, wanatibiwa nje ya nchi, alafu sisi watu wadogo wadogo tunateketea ndani ya taifa letu. Hii haivumiliki na wala haikubaliki. Njia pekee ya kuondoa uchafu huu ni kwenda kupiga kura tarehe 29. Kapigeni kura tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025. Tuiondoe CCM madarakani, mumweke Gombo za Mandito Gombo, mwarobaini wa matatizo ya Tanzania, awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Twendeni tumpeleke Mheshimiwa Kashindi bungeni akatetee haki za watu wa Mahembe na jimbo la Kigoma Kaskazini. Naomba mkamchague Mheshimiwa Mamisho aendelee kuwa diwani wa kata hii. Hii ndio kazi tunatakiwa kwenda kuifanya tarehe 29. Kapigeni kura nyingi, kapigeni kura nyingi ili CCM wakose mahala pa kuiba kura. Kura za Mamisho zijae mpaka zimwagike kwenye sanduku la kura. Kura za Kashindi zijae mpaka zimwagike kwenye sanduku la kura. Kura za Gombo zijae mpaka zimwagike kwenye sanduku la kura. Hiyo ndio kazi yetu tunaopaswa kuifanya siku ya uchaguzi ili tuiondoe CCM madarakani. Nataka niwaulize watu wa Mahembe, mahala gani pameandikwa, wewe unayenisikiliza sasa hivi, mama mjamzito hapa, wewe ukapate tabu kujifungua hospitali, ukanunue vifaa vya kujifungulia, ukanunue madawa, ukapate tabu ya kumpata daktari, lakini mke wa Kikwete akajifungue Marekani, pameandikwa wapi? Haiwezekani. Tunatakiwa mama zetu, dada zetu wanapokuwa wajawazito waende hospitali wakapate huduma vizuri, wakajifungue kwa amani, na sio kutembea na makapu na mifuko ya vifaa vya kujifungulia kama wanakwenda gongeni kufanya biashara. Leo hospitali zetu zimekuwa kama supermarket. Hospitali ya serikali kama supermarket. Unaingia tunakutana na bango kubwa, Panadol 200, kumwona daktari 5,000,